Hizi madawa tunapata kwa hii hospitali na zile hospitali zingine, tumehakikisha kwanza hakuna wizi ya dawa. Kitu ya kwanza tumeweka ile mikakati. Kwanza, kitu ya kwanza tumehamasisha wafanyikazi wetu ndio wakuwe watu wa kwanza kuzuia hii dawa, because hizi dawa zinasaidia watu wao. Utapata kama ni daktari anafanya, kama ni Migwani, labda kwao ni hapo karibu, ni baba yake, ni mama yake, ni sister yake, anakuja kutritiwa na hizi dawa. So kitu ya kwanza tumeongea na wafanyikazi wetu sana. Kitu ya pili tumeweka mikakati ingine. Like now ile program tunaendelea nayo ni kuweka mitambo katika kila facility, out of the 326 tuweke computer systems. Already tumeweka hardware. Kwa mahospitali zetu tumeweka hiyo mitambo. So ile kitu nao tumefika ile level ya kuweka mtambo, tuwe hakuna kupatiana dawa bila mtambo. Tutakuwa tunapatiana through computer. Ndio kila siku tukiwa kama mimi kama chief officer nikiwa kwa ofisi yangu naweza kujua zile dawa zimepatianwa katika kaunti yetu. Na unajua wakati mwingine kuna some of the staff wetu wanaweza kuwa wamefanya makosa. Kama tukipata mtu amefanya makosa ya dawa, tunampitisha through the disciplinary process. Ile unapitia, kama ni kusimamishwa job, unafutwa kazi. Kwa sababu kwa serikali kuna ile mipango inafuatiliwa. So kwa hiyo tunafanyanga hivyo, na kuna watu also tumeshika na tumewapeleka mbele, wengine wamesimamishwa kazi, wengine wameenda nyumbani.